Wahusika, muhuri mosi. Ya kwanza, mwenye utu, anamhudumia tembo. Tembo anasema ana moyo mkubwa. Pili, tajiri, ni mtoto wa watu. Ukurasa 50.
Kwa upande mwingine, naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na zaidi alikuwa muuguzi na yule yule daktari wa kunihudumia siku la kunitembelea watu. Mungu amemsalimia bwana huyu moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa, mkubwa mtoto wa watu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina tangu mimi kuzaliwa.
Pili, Bwana Salim, kwanza, sifa ya kwanza, mwenye tumaini, anamtia tembo tumaini kila uchao, hasa wakati wingu la ovu.
Kutamauka.
Kutumauka, kushindwa na kujiuzulu linapompamba. Ukurasa 50.
Kwa pili na wa karibu sana ni huyu mwathiriwa mwenzangu Bwana Salim. Salim kwa ufupi ndiye aliyenisalimisha hali yangu, na kama si kwa yeye pengine ningekuwa naitwa mwendawazimu. Amekuwa kila kitu kwangu. Watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme wamenifaa katika hili na lile, na kwa lolote lile ndiye aliyenitia tumaini kila uchao.
Pili, mwenye utu, anaandika waraka wa tembo kwa Emi badala ya tembo. Ukurasa 51.
Waraka huu kwa mfano siuandiki mimi kwa kiganja changu, anauandika yeye Salim mwenyewe ndiye aliyenitia shime kukuandikia.
Tatu, anamtia nguvu tembo kumwandikia Emi. Nne, anamsimulia yote alisoma Emi kwa tembo ambayo hakuweza kuyasikia kwa ugonjwa. Ukurasa 52.
Nikajutia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa umeepuka kwa huko kujigeuza chachani na kujivalia makaa mawe. Hivi wewe kumbe hukumbuki ulikotoka. Ama kwa hakika umefanya mambo. Heri unipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane uishi vile upendavyo. Wana si neno, nitaenuka mwenyewe, nimeshazoea. Nakumbuka hayo tu, baada ya hapo, akili yangu ilifikiria kwingine zaidi. Najua ulisema mengi mengine naye alimsimulia Salim mambo yake.